Locations in 58 na ni movie, play your tape. Phase 1, phase 2, phase 3, min top laggers on a right we safe. I ape don't kill no ape, nana b-boys not rock my babe. I want the money grind till late, if I get the cash I throw in a safe. Na my fans phase 4, phase 5 high hello up on a slide kwa block my hide and seek, my hide and seek kama up on a hide.
Tuko ni Kings Podcast, tuko ndani, tunatoa tuko CBD, CBD Daily Backstreet huku daily ama aje Gwanso.
Luku Daily hapa hapa.
Nikliso Gwanso na Mana Kapelo.
Yeah man, hapa tuko Luku Daily Street hapa. Yes. Kawaida yetu.
Daily. Mana Kapelo tugotee hapo manze, tuambie rada ni gani.
Kapelo niko vula hii mzee. East Kings tumerudi.
Tumepotea potea though.
Tumepotea potea lakini mzee tumerudi.
Lakini ni mboka mboka.
Mboka mboka mzee, si unajua zile zetu zetu.
Mboka mboka inadai. Zetu zetu zile wala tupe.
Lazima kwanza tusafishe safishe. Tukipanganga tu kazi.
Kweli kweli tulikuwa mboka mboka ndio tumerudi show. Na tunawaambia daily ni mambo ya East, ni mambo ni mjini, mambo ni CBD, mambo ni watu. Abu kwanza nisianze na watu wa kukaa. Ndio nasema D Jones ako na show ndio ulikuwa unatuambia Gwanso.
Jones ako na show hapo moja moto tunaingoja.
Na 1960 sisi tunaongea mambo ya mtaani.
Ametuambia ni mwaka ikiisha sijui tunilini, tunangoja tu show sisi.
Ni ukweli 1960 na watu wa 1960 tunasema wasiangushe Jones.
Na respect OG, ule ni OG.
Respect OG.
Man.
Tunaambia watu wa 1960 mazee, watu wa mtaani lazima tusapotiane, unaelewa? Mimi nilikuwa nasema yani kuna tofauti ya wasanii wa mjini na wasanii wa kukaa. Hiyo mimi nikibonga juu ya wasanii pande yangu. Kapelo mimi naamini kuna wasanii, nikibonga juu ya wasanii, mimi kuna kategori mbili. Wasanii wa kukaa na wasanii wa mjini.
Wa mjini kweli.
Mziki ya mjini na mziki ya kukaa, unaelewa? Watu wote ni wetu though. Lakini tunasema vijana wa mjini na watu wa mjini, tusupport watu wetu wa mjini. Kwa hivyo ile show ya Jones mimi siwezi takati watu wasitokee. Ule Jones ni wa 1960 pale Uyole, Mbogu yote Uyole, Umo 3 wote, yani East, watu wote wa East manze.
Wasiangushe.
Jones ametry try ama aje?
Jones amejaribu mbaya mzee, hata nyinyi mnaona shughuli inafanyika.
Kweli.
Hata venye wanaingiliwa ingiliwa na hizo ma sweatpants zake mzee, sisi tunaangalia maziwa.
Kweli maziwa kija
Jamaa amepakua, hakuna msanii amepakua kama huyo saa sidhani.
sisi kweli kweli.
Kuna msanii akona keja kama hiyo yake kweli?
Hapana, Jones tena amejaribu na miaka kidogo, unaona?
Hakuna. Bana, unaona miaka 5 ameomoka.
Usicheze na kutoka Uyole 17B, watu unaenda unajenga ati kule 1960.
Hadi umetoka Kayombo tole mzee.
Unaenda unajenga ati kuna kikeje kama hikio manze, unaelewa? Sisi hatutaki kujua mboka ni gani. Bora tu maziwa, unaona? Tume safaration imetuchapa. Kama huwezi ni investigate nikiwa maskini, usini investigate nikiwa na ganji. Mbona uko investigate umaskini yangu?
Kweli kweli kweli.
Mbona unataka investigate maziwa yangu?
Wanangoja mtu apakue ndio wanaanza kukudig.
Tupunguze wivu kidogo kwa hizi streets, unaona?
Hawa ni mamwere. Hawa tunajua hawa ni mamwere.
Na tusupport huyo kijana manze. Na bado mimi na big up tu mtu wetu bado Sabato pale online. Sabato ameshikilia show.
Aendelee hivyo hivyo.
Magwele Sabato uendelee hivyo hivyo.
Wasanii wasilale sana.
Alisema ni wa Madiwa pale, East yenyewe. Madi pale. Sabato Mboka Daily tuna big up Sabato pale kwa shughuli yake. Na tunasema OG hiyo show endelee.
Big Baba nayo. Big Baba bado ameshikilia.
Ameshikilia shikilia OG. Kwa hivyo tu tutasupport OG, wewe OG utatuambia ni lini, si tutakuwa huko. Gwethe Daila, Gwethe Daila, Gwethe Daila.
Zetu zetu mzee.
Zetu zetu mbaya. OG Daila. Bado ya Sabato tu bado venye tu Sabato anasema OG tutolee muziki inafika ground yani, unaelewa? Hata kama maziwa imekuwa usisahau tunataka flow ya Kayole bado. Tutolee flow ya Kayole.
Hapana, ule ni real OG bro.
Hapana.
Anaimba zote zote mzee.
Ndio nasema lakini amekaa sana.
Lazima uweke kipanki kidogo. Kwani ngoma yako itakaa bado anaingia na zote zote bro.
Ni ukweli, ni ukweli lakini yeye ameimba abuni kuli haina noma. OG ule wa kitambo akirudi switch kidogo, unajua kidogo amekawia kwa maziwa kidogo, anafaa kutolea zile ngoma zake za Kayole mistari. Unajua mimi nasema mstari inafika ground.
Zile vitu ngumu.
Vitu ngumu ngumu za watu wa ground yani.
Ni kweli.
Sasa unaona ukiimba billions mimi unaelewa hata ye siko ni guzi yani.
Unajua sasa
Unaelewa?
Achana vako za kina Rick Ross.
hapana, unajua hapana, unajua sasa unajua
Manze. Hizo ni ukweli. Mtu anapenda ujiji wa hiyo.
ukishatoka ground, hauwezi tena rudi kwa ground. Lazima uelevate. Anaenda aki-elevate. Sasa unaona anacheza, anataka kucheza international.
Elevate basi.
Unajua unaweza niambia anataka ke ground sana na anataka kuingia international.
Haya, tuambie ngoma ya OG ya mwisho alitoa ya ground.
Pale ni
Ngoma tu ilikuwa tu ya ground.
Sasa nakwambia li elevate.
Sasa unajua ukielevate kidogo na kuna wale mafans wako.
Ni kweli.
Unaelewa? Haufai kuswitch kabisa.
Sasa mafans pia, kila mafans wanafanya switch kio anaona
Hakuna siku unaweza niambiaje 50 Cent anaweza kuanza kuimba ngoma za Ulavidavi kabisa. Ati sasa kaeka Ulavidavi, sio watu watamtoka base yake.
Unajua ni kweli.
Na hiyo ndio base yake, unaelewa? OG yani tutolee ile muziki liko gahado unatuambia yani mambo ya streets yani. Si hata tuna noma na venye OG kwanza mimi napenda flow ya OG. OG flow yake ni tight.
Ni mbaya kijana wako na flows mzito.
OG jo, mi nikiangalia tu perspective ya OG, OG anacheza kieyeye yani. Ana level league, anaangalia kuna saa zingine anachezea mapunk yoyoyo. Alafu sasa kuna vile anarudi bado kwa ground kwa tukaa sisi. Hata ukiangalia ngoma zake pale YouTube tu huwezi kosa. Zaidi muhimu waka huwezi kosa mbili tatu.
Ni kweli, lakini mimi nasemaje OG tu mazee. Watu tolee tu beat ya Uyole, beat mbaya zile zetu za Kayole. Unakumbuka ile ngoma hata walikuwa wanapiga na Timida, ile mziki ilikuwa inaitwa? Unajua OG wa hiyo enzi. Unaelewa Big Baba, Baba Molo limetoka Bondo.
Nakumbuka OG. Nakumbuka wakipiga na Breeder nani.
Unaona hizo OG. Omolo. Hatutaki OG sasa, tunataka Omolo. Unasikia OG?
Tuna big up Kilibeng wa Kenya Toxic. Sawa.
Deila Toxic.
Kijana jituma, kijana jo.
Yeah?
Mziki yake jo kwa ground ndio inakula.
Acha nikwambie Toxic ni kitu tunasema East siku zote mimi pande yangu unaona kijana tu wa mziki ya ground eh. Kijana Toxic mistari zake ni za watu wa vijana wa ground, vijana wa Gwethe, mboka ni doba.
Mboka doba, mboka doba.
Unaelewa?
Backbencher mzee.
Kijana wetu yani mimi flow Toxic mazee, big up mazee sana. Ule ni kijana wa East eh, ule mistari ikiwa hard hivyo kwa street unaona?
Ongeza gia mzee, mwambie ongeze gia. Ndio ikiwa hard.
Mistari Toxic na video zake bado ni mbaya. Unaona kijana? Kijana mimi nasema hata Toxic bado apart from kutoa beat ni mbaya. Unajua tunasemaje?
Ni mbaya.
Kijana anajituma number one, mistari ni mbaya kuandika mziki.
Mbaya, ni mbaya.
Haya, kijana bado anakutolea visual mbaya. Video ni mbaya kidogo, naye producer anakuwa amemaliza.
Video bado ni mbaya.
Toxic big up pro producer anapiga naye mziki.
Unasikia? Unasikia mboka ni doba.
Mboka ni dobo, hiyo beat ya Toxic Skillibeng wa Kenya. Hiyo beat ni mbaya. Ule mimi naona sema beat ya producer wa Toxic ni mbaya bado. Unajua Toxic bado na
Producer wake ni kama muingizi, anatoa vitu vyo deadly deadly mzee.
na manage, kama wako na management yao ni deadly. Toxic anasukuma mziki kila mwezi na zinapiga mita bado, unaelewa?
Amepanga shughuli. Panga shughuli.
Panga shughuli, yani mziki ya East na watu wa East market bado ni big, unaelewa?
Panga shughuli.
Watu wa mjini tunasema Toxic anaimba mziki ngoma ya mjini, unaona? Ngoma za watu wa mjini. Unaona?
Vijana wa Kanairo, si vijana wa kukam.
Hiyo ni mziki ya kweli.
Ukisikia tu huyo kijana bado utajua tu yenyewe huyu ni mzoefu.
Kweli. Kweli.
Toxic bado shikilia hapo. Na ngoma zinaendelea kutoka mzee. Ngoma zinaendelea kutoka.
Ngoma za mjini unajua mimi nasemaje?
Sasa tunataka
Watu wa mjini unajua tusemaje? Tumesema category ni mbili. Wasanii wa kukam na wasanii wa mjini. Ngoma ya mjini Toxic ni msanii wa East. Anaimba ngoma za mjini, sisi ndio tuna rada. So wewe kama wewe ni mtu wa kukam unaingia pale online unaanza kusema ati sasa ati alikuwa one beat wonder, inamaanisha hata flow hujui. Kwa hivyo hata ufuati hata ule kijana pale views ni wazimu.
Flow elewi.
East bado tuko on.
Unaona wanataka kumwingilia wasanii wa TikTok. Na tukubaliane na hiyo story. Kama wewe unaimbaga ngoma zako huko TikTok, wewe imbia tuko TikTok.
Kweli kweli.
Sisi mboka doba imetubeba. Mistari tuna flow imetubeba.
Kingi imetubeba. Kila mziki yule kijana ni mbaya.
Usicriticize juu ako na mafollowers wengi, subscribers wengi. Wewe jitume kivyako.
Ama ni lugha waelewi, ama ni mistari waelewi, ama ni ile language kijana anatumia.
Ule kijana ni wa East, unamezea jo zao unapata.
Ni wa East, mziki ni ya East, mwambie mziki ni ya mjini. Na tunaambia Brooklyn Boys watu wasanii wa mjini. Unajua mimi nikisema wasanii wa mjini, kuna wasanii wa mjini, Brooklyn Boys ni msanii wa mjini.
Wakina Wakadinali wao.
Haya, Wakadinali ni wa Mani Monga ni wasanii wa mjini. Yani sisi tukisema wasanii wa mjini, unaelewa?
Ina Breeder.
Tuna Breeder ni msanii wa mjini, Mandi ni msanii wa mjini, unaelewa?
Tunataka wasanii wa elevate.
Tunataka wasanii wa mjini. Na mimi nasema wasanii watoe visuals mbaya.
Tunataka tuone wasanii vitu mbaya mbaya.
Hiyo kitu imeokolea Toxic mbaya.
Vitu mbaya.
Toxic yule mtu anakuwa na makamenje zake ni mtu wazimu. Zile visuals ni mbaya. Wasanii wa mjini, ile kitu mimi naweza advice ama tuchapiane ni ati wasanii wa mjini wanafaa kutoa visuals mbaya.
Wa invest kwa maproducer poa, watu wa vixen wa poa, ma video poa, unaona?
Hiyo
Hizo ndio vitu zinafanya msanii unarankiwa vitu.
Butros ni msanii wa mjini.
Unaona Brutus game anachezaga.
Boti big up watu wetu Boti ndio tunasema wasanii wa mjini, look inaonekana, language inaonekana na mziki ya mjini imeanza kukula. Ka Toxic anafikisha 10 million views, 1 million views in a month.
Nani amekaa tu yeye mwaka juzi juzi hapa tunamcheki. Sasa ameelevate.
Kweli kweli vitu mbaya kama za watu wa mjini.
Wasanii mtoe vitu mbaya mbaya. Msicriticize mwingine kana anasonga.
Ama wewe uelewi ile lugha anaongea, wewe sema uchapie venye anasema.
Ama dwanzi wanaingilia Toxic hao waingie pia studio watoe zao, sawa?
Lakini nilikuwa nasemaje? Kuna tofauti ya msanii na entertainer. Hawa watu wa TikTok na sina ubaya. Wasanii kama anaitwaje huyu msanii walikuwa na bonga juu ya Toxic?
Tipsy Gee,
Tipsy Gee pia Mziki yake pia kuna venye ubamba, unaona bado ni kijana
PG.
Sambamba.
wetu, ni kijana wa mjini bado. Tipsy Gee yani mimi naweza sema Arbantone ni entertainers, unaelewa? Wana entertain, wanatubamba yani. Unaelewa? Wanatubamba mbaya kabisa. Lakini bado kuna tofauti ya msanii na entertainer, unaelewa? Kila mtu apige mboka yake, hatuwezi kataa. Wasanii wetu bado wa Arbantone wakitoa mziki bambe, si tuna flow nayo, unaelewa? Bado ni vijana wa mjini tu, unaelewa? But yani kuna tofauti ya wasanii. Toxic ni msanii anaandika mziki, unasikia hiyo mziki imeandikwa.
Bora si
Domani ni msanii anaandika ngoma na kuna ma entertainer, unaelewa? Entertainer ni mtu anaweza imba, yeah.
Wakina Breeder, unasikia tu venye na flow kina Scar, sawa?
Anabamba watu nje offline.
Unabeba vijana wa Kanairo, unaona mafala wengi waelewi hizi ngoma. Ana tunasikiza wakina Willy Paul. Ana tunasikiza ngoma zingine yani. Unaona, si ngoma hata unaweza jipata ukisikiza kwa keja. Unaona? Vijana wa mjini wanajua wasanii wao. Unaona?
Kweli.
Kuna ile hata ile kuingia kwa mat, kuna ngoma unaweza sikia imewekwa, upate hata umeshuka. Sawa? Usikie kwani udere, ushinde kwani udere, kwani ni wa kukaa pia nini? Unaona? Unashinda udere anachezea nini? Vijana wa mjini wanajua tunataka kusikiza, tunajua wasanii wetu, tunajua zile show tunafaa kuenda, yani tuko rada, ndio maana tunawapiga, tunajua wenyewe huyu naye amepiga kazi poa, lazima tumbig up. Unaona? Piga kazi za kishebedu, shauri yako.
Wasanii wa mjini tunasema, yani tukisema wasanii wa mjini, wasanii wa Kanairo, vijana wamegrow mjini, unaona? Si watu wa kukam. Yani vijana wetu tutoleni mziki, si tuko tutawa support show.
Tuta subscribe mzee.
Si wetu tutolea akina Butros, akina Buti, YW Smith, watu wetu wa mjini yani, Wakadinali, Domani, Suicida, wote tu wote.
Wote.
Yani toeni tu mziki na visuals ni mbaya. Big up Wakadinali, hata visuals zao bado ni mbaya. Na tunawa big up Daila. Shukran.
Locations in 58 na ni movie play your tape. Phase 1, phase 2, phase 3 min top laggers on a right we safe. I ape don't kill no ape, nana b-boys not rock my babe. I want the money grind till late, if I get the cash I throw in a safe. Na my fans with 4 phase 5 high hello up on a slide. Kwa block my hide and seek, my hide and seek, I'm up on a hide. So.